Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya aya hizo ya kuelezea ashabu nari na hasara watakaoipata huko, akatuletea aya nyingine na mtiririko mzuri kabisa wa aya. Anasema subhanahu wa ta'ala, inna rabbakum, kwa hakika Mola wenu, Allahu alladhi, ni Allah ambaye khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin, ameziumba mbingu na ardhi kwa kiasi cha siku sita. Mola wenu huyo ameumba mbingu na ardhi kwa kiasi cha siku sita. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi'in afala tatadhakkarun, katika as-sajda. Kwa hakika Mola wenu ni yule ambaye, ni yule Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi katika kiasi cha siku sita. Thumma stawa 'ala al-'arsh, kisha akawa juu ya arsh. Uluwan yaliqu bijalalihi, kuwa juu ambako kunalingana na utukufu wake, bila takyifin, pasi na kukupa kulingana sawa kuwa juu huko, pasi na kukupa huko kuwa juu huko kukupa namna, wala tashbihin, wala kukufananisha, wala ta'tilin, wala kukupinga. Hii sita ayami zilizotajwa al-Imam Ibn Kathiri kwanza hapo nyuma anasema ni hiya al-ahadu wal-ithnaini wal-thulatha'u wal-arbi'a'u wal-khamisu wal-jum'a, ni siku ya Jumapili na Jumatatu na Jumanne na Jumatano na Alhamisi na Aljum'a. Na anasema al-Imam Ash-Shanqiti rahimahullah ta'ala kuhusiana hizi siku, al-ulama yaqulun inna hadhihi al-ayyam al-murad biha awqatuha, inna hadhihi al-ayyama al-murad biha awqatuha, hakika hizi siku makusudiwa yake ni nyakati zake. Li'annahu fi dhalika al-waqti lam yakun hunaka yawmun, li'anna al-yawma min tulu'i ash-shamsi ila ghurubiha, kwa sababu katika wakati huu hakukuwa na yaum, hakukuwa na siku. Siku hupatikana kutokana na kuchomoza jua na kuzama kwake. Wa lam yakun hunalika shamsun la yu'rafu al-yawm illa anna Allah qabla an yakhluqa ash-shamsa wal-qamar ya'lamu zamana al-ayyami qabla wujudi ash-shams. Ijapokuwa hakukuwa na jua na haijulikani siku, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuumba jua na mwezi alikuwa anajua nyakati za masiku kabla ya kupatikana jua. Wa hadhihi al-ayyamu qala ba'd al-ulama'i innaha ka ayami ad-dunya, na hizi siku wamesema baadhi ya wanaochuoni ni kama siku za duniani. Baadhi yao wanasema ni kama zile siku zilizotajwa katika suratul Hajj, wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, hakika siku moja mbele ya Mola wako ni kama miaka 1000 katika ile miaka mnayohesabu, miaka ya duniani. Siku moja huko akhira ni sawa sawa na miaka 1000. Kuna wengine wanasema hivyo, kisawabu na ile tuliyoambiwa na Allah hapa, wallahu a'lam. Kwa hiyo mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake Allah ameviumba katika sita ayyam, siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akawa juu ya arsh. Hii ni sifatun fi'liyatun, ni sifa ya Allah ya kitendo, ameifanya pale alipotaka subhanahu wa ta'ala, kuwa yuko juu ya arsh. Hili tutakuja kulieleza kwenye darasa yake kesho insha Allah, kutaja aqwal za ahlul ilmi kuhusiana na masala ya uluullahi ala al-arsh wastiwa'uhu alayhi. Ni jambo muhimu sana kwa Muislamu kulijua na inatakiwa likaririwe mara kwa mara, kwa sababu fitari zimebadilika na tashwishi na shubahati zimekuwa nyingi, na ni muhimu kumfahamu Mola wetu vile alivyojieleza kwenye kitabu chake na alivyoelezwa na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Tuendelee na sehemu inayofuata. Yughshi al-laila an-nahara, analifunika kwa giza la usiku mwangaza wa mchana, anaufunika kwa giza la usiku mwangaza wa mchana. Yughshi al-laila an-nahara yughatti Allahu bidhulmati al-layli dawa an-nahari. Allah subhanahu wa ta'ala anafunika mwangaza wa mchana kwa giza la usiku. Yughshi al-laila an-nahara, anaufunika kwa giza la usiku mwangaza wa mchana, anaufunika kwa giza la usiku mwangaza wa mchana. Yughshi al-laila an-nahar, anaufunika, analifunika giza au anaufunika mwangaza, analifunika kwa giza la usiku mwangaza wa mchana. Yatlubuhu hathitha, hali ya kuwa unakifuata kila kimoja kifuata mwenzake kwa haraka. Yatlubuhu hathitha, Hali ya kuwa unakifuata kila kimoja ukifuata mwenzake kwa haraka. Wa kullu minhuma yatlubu al-akhar talaban sari'an la yata'akhkharu anhu. Hapo kwa hapo, ukisha usiku mchana umeingia, kisha mchana usiku umeingia, kwa haraka kabisa, kufuatana namna hii, kama vile alivyosema katika Yasin kule, wa ayatul lahumul lailu, wa ayatul lahum, na ishara kwao ni usiku. Wa ayatul lahum, na ishara kwao al-lailu ni usiku. Una nini? Naslakhu minhu an-nahara, tunauvua kutoka kwenye huo mchana. Naslakhu minhu an-nahara, tunauvua kutoka kwenye huo usiku mchana. Na dhamiri ya minhu, naslakhu minhu ay min al-layli, tunauvua kutoka kwenye huo usiku an-nahara, mchana. Hivi anavyosema Allah, fa idhahum mudhlimun, mara wao ni wenye kuwa katika giza. Fa idhahum mudhlimun, mara wao wanakuwa kwenye giza. Wa ayatul lahum al-lailu, na ishara kwao ni usiku. Naslakhu minhu, tunauvua kutoka kwenye usiku huo, an-nahara, mchana. Mnaelewa hapo? Fa idhahum mudhlimun, mara wao wanakuwa kwenye giza. Kule katika Al-Isra semaje? Waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. Hapa sema wa ayatun lahum al-laylu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun wash-shamsu tajri limustaqarrin laha, na jua linakwenda katika kiwango chake. Wash-shamsu tajri limustaqarrin laha, na jua linakwenda katika kiwango chake. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Dhalika, huko kwenda kwa jua huko, taqdiru al-aziz al-alim, ni makadirio ya Allah mwenye kushinda aliyemjuzi. Kisha sema wal qamara qaddarnahu, katanguliza maamuli pale, wal qamara qaddarnahu manazila, na mwezi tumekadiria vituo vyake 28. Tumevikadiria vituo 28 kwa mwezi. Pale ulipokuwa jana sipo ulipokuwa leo mwezi, na utakapokuwa kesho sipa jana, na juzi hivyo hivyo. Kila siku unaingia sehemu nyingine, haukai katika sehemu moja. Vituo 28. Wal qamara qaddarnahu manazil, na mwezi tumeukadiria vituo 28. Hatta aada kalurjuni alqadim, mpaka unakuwa unarudi unakuwa kama karara kongwe. Unajua karara? Unajua karara? Serunga. Hatta aada kalurjuni alqadim. Alurjuni ni karara au kile vile vijifimbo fimbo vile vinavyobeba tende, au katika huu Kiswahili katika miji yetu, kwa sababu kuna tende, kuna minazi, tunaona lijikole la mnazi lile. Sasa kuna vile vijifimbo fimbo vinavyobeba nazi. Sasa kile kikikauka chapinda kile. Kikikaa ukikata, lakini ukiweka kishakauka tunaona kimepinda hivi. Sasa mwezi unakwenda mpaka unarudi unakuwa kama vile karara kongwe. Kalurjuni alqadim. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar, jua halitakikani kwake kuudiriki mwezi. Haiwezekani jua halitakiwi kwake kuufunika mwezi, kulidiriki mwezi, kuufikia mwezi, havikutani hivi vitu. Wala lailu sabiqu an-nahar, wala haitakikani usiku kuutangulia mchana. Haiwezekani kwamba sasa hivi ilikuwa usiku mchana uingie, usiku ukaingia ghafla, mara tunaona usiku umeingia tena saa 5 asubuhi usiku umerudi tena. Haiwezekani. Katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala vitu hivi haviingiliani. Wala lailu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun, na vyote viko katika falaki, katika anga vinaelea. Kwa hiyo hapa anasema yughshi al-laila an-nahar, anaufunika kwa giza la usiku mwangaza wa mchana. Yatlubuhu hathitha, hali ya kuwa unakifuata kila kimoja mwenzake hathithan, kwa haraka. Washamsa walqamara wan-nujuma musakhkharatin biamrihi, na jua na mwezi na nyota ni vyenye kudhalilishwa kwa amri yake subhanahu wa ta'ala. Washamsa walqamara wan-nujuma, kwenye sehemu nyingine washamsa walqamara wan-nujumu musakharatun biamrihi. Sawa, hapa washamsa walqamara wan-nujuma musakharatin biamrihi, na jua na mwezi na nyota ni vyenye kudhalilishwa kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani khalaqa Allahu azza wa jalla ash-shamsa wal-qamara wan-nujuma mudhallalatin bi amri Allah, hali yakuni vyenye kudhalilishwa kwa amri yake.
Wasakhara lakum al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamara wan-nujumu musakharatun bi-amri inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun wama dhara'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanuhu inna fi dhalika laayatan liqaumin yadhakkarun. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي وأنهارا، ها؟ وألقى أن تميد بكم، وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. Kisha akaleta jambo kubwa, afaman yakhluq kama la yakhluq afala tadhakkarun. Hivi yule aliyeumba ni sawa na yule ambaye hakuumba? Kwa nini hamkumbuki nyinyi? Kwa hiyo amesema wasakhara lakumul layla wan nahara wash-shamsa wal qamar, kisha akasema wan nujumu musakharatun bi amri. Akaanza jumla tena upya, ala lahu al-khalqu wal amru. Ala, zindukeni, intabihu, maana ala ni adatu istiftah na tanbih, zindukeni, jueni. Lahu al-khalqu wal amru, ni vyake yeye viumbe vyote na ni yake yeye amri yote, au ni yake yeye mambo yote. Ala, zindukeni, lahu al-khalqu, ni vyake yeye viumbe vyote, jamii al-makhluqat ni vya Allah subhanahu wa ta'ala, wal amru, na amri yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukula sema qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhriju al-hayya minal mayyit wa yukhriju al-mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allahu faqul afala tattaqun, katika sura Yunus. Tabarakallahu rabbul alamin, amekuwa na baraka, ametukuka Allah bwana wa viumbe. Ud'u rabbakum tadarrua wa khufyatan, muombeni Mola wenu hali ya kunyenyekea na kwa siri. Ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu tadarruan, hali ya kunyenyekea, wa khufyatan, na kwa siri. Innahu la yuhibbu almu'tadin, hakika yeye hawapendi wenye kuvuka mipaka. Muombeni yeye peke yake, adhillaa khashi'ina lah wa khadi'in, hali ya kunyenyekea kwake, mukhfina du'aakum, hali ya kuificha dua zenu, kuzificha dua zenu, fima bainakum wa bainahu, kati yenu nyinyi na yeye, sawaun kana duaa mas'alatin wa talabin, ni mamoja ni dua ya kutaka ya kuomba wataka jambo, au duaa ibadatin, au dua ya ibada kule kumwabudu, kasalati wa ghairiha, kama kuswali na mingineyo. Muombeni kwa siri. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. الله katika al-A'raf hii asema maneno haya, aya 205 kule mwisho mwisho asema muombeni, wadhkur rabbaka fi nafsika, mtaje Mola wako ndani ya nafsi yako, tadarruan, kwa kunyenyekea, wa khifatan, na kwa siri, wa duna aljahri min alqawli, na pasi na kudhihirisha maneno, bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni, wala takun min alghafilin, wala usiwe ni katika wenye kughafilika. Kwa hiyo watu watakiwa wamuombe Allah tabaraka wa taala kwa siri, na imepokewa hadithi sahihi ambayo wameitaja maimamu wawili al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, pale aliposema siku moja tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam safarini, ikawa watu wanadhihirisha takbira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ayuhan nasu irba'u ala anfusikum, enyi watu zihurumieni nafsi zenu, ay urfuqu bi anfusikum wakhfidhu aswatakum, inamisheni sauti zenu. Innakum laysa tad'una asamma wala ghaiba, kwa sababu nyinyi hamumuombi kiziwi wala ambaye hayuko. Innakum tad'una sami'an qariban wa huwa ma'akum, hakika nyinyi mnamuomba mwenye kusikia aliye karibu, na yeye pamoja na nyinyi anawasikia maombi yenu. Innahu la yuhibbu almu'tadin, hakika yeye hawapendi wenye kuvuka mipaka. Yani wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbu almu'tadin, kule kwenye Bakara, usivuke mipaka. Malizia aya hiyo, Tumalizie aya hii. Kesho inshallah tutakuja kusoma aya ile ya uluullah wastiwa'uhu ala arshihi, afu tutakuja kuendelea mbele tena. Anasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala msifanye ufisadi katika ardhi baada ya kutengenea kwake. Msifanye ufisadi katika ardhi kwa kumshirikisha Allah, msifanye ufisadi katika ardhi kwa kufanya maasi, msifanye ufisadi katika ardhi kwa kudhulumiana. Baada ya kutengenea kwake. Kutengenea kwake ni kupi? Baada ya kuwa Allah ameitengeneza ardhi kwa kuwatuma mitume na kuthibitisha tauhidi, Na kubainishwa sheria na taa. Msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kutengenezwa kwake. Ardhi ishatengenezwa hii, mitume washaletwa, sheria imewekwa na kitabu kimeteremshwa, mambo yamebainishwa. Wala tabghi alfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Wad'uuhu khawfan wa tamaa, na muombeni yeye kwa kumuogopa na kwa kumtarajia. Wad'uuhu khawfan, na muombeni yeye Allah katika hali ya kumuogopa, wa tamaa, na hali ya kumtarajia. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma za Allah ziko karibu na wenye kufanya wema.